Bila shaka ubuheri wa afya, ewe mtazamaji wa chaneli hii, nikukaribishe kuweza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania kwa ujumla. Siku ya jana hatujaweza kuzungumza chochote kutokana na changamoto za kiafya, lakini siku ya leo tu ni kujuze kwamba bila shaka jana ulikuwa ukitazama gemu ya Rhino Rangers dhidi ya Young Africans. Sasa siku ya leo klabu ya Young Africans inatangaza jambo lao kubwa sana ambalo la kwenda kuisimamisha nchi ni ule uzinduzi wa jezi za kimataifa ambazo zinakwenda kutumika katika michuano hii inayokwenda kuanza mwezi Februari mwaka huu katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jezi hizo zimeweza kudizainiwa na Mtanzania designer na mbunifu wa mavazi Sheria Ngowi ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwa siku za hivi karibuni katika kuweza kudesign nguo za viongozi mbalimbali ikiwemo marais pamoja na jezi za wananchi Young Africans pamoja na timu ile ya Zanzibar kule ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF, timu ya taifa. Sasa timu hiyo Young Africans kupitia uongozi wake mtendaji mkuu Andrew Mtine, rais wa Young Africans Engineer Hersi Ali Said pamoja na Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa timu hiyo, siku ya leo tunatarajiwa kuongoza uzinduzi wa jezi hizo katika na zoezi hili litakuwa mubashara kupitia AzamSports3HD. Nikwambie tu mtazamaji wa chaneli hii ni kwamba Young Africans, taarifa zilizotufikia ni kwamba wamezindua jezi za aina tatu ambazo zinakwenda kutumika katika michuano hiyo, nikimaanisha first kit, second kit na third kit, na wametengeneza jezi za rangi ya njano, rangi ya nyeusi pamoja na rangi ya kijani ambao ni utamaduni wa Young Africans. Achana na lile jina ambalo Cesar Manzoki jana aliweza kuwatania Young Africans kwamba ni timu ya manyokanyoka, lakini nikwambie tu kwamba rangi ya kijani ni rangi mojawapo ya Young Africans, kinjano pia ipo pamoja na nyeusi kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida. Na ukumbuke kuwa rangi ya nyeusi wameita rangi yenye bahati kutokana na kuweza kuwafanikiwa kuwapa matokeo chanya katika mchezo wao dhidi ya klabu Africans uliomalizika kule nchini Tunisia, ambako Young Africans ilifanikiwa kufuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye kombe la shirikisho baada ya miaka karibu mitatu kwenye michuano hiyo. Endelea kufuatilia channel hii ili tuzidi kupa update mbalimbali ambazo tumeamua kusogezea kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kumbuka channel hii inatoa habari za michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania, makala mbalimbali, tetesi za usajili na mambo yote ambayo unatamani kuyafahamu kupitia channel hii. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, kushare, kucomment basi ili wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu ambazo tunaamua kukusogezea kila siku hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kukujazia neema zote na baraka zake.